Mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu.
Kuna nia ifuatayo kwa ajili ya kuombea marehemu wafuatao: Chambi Musoma, Christina Msagali, Rugusha Musoma, George Mbushi, Joseph Ngolele. Misa imeombwa na familia ya Chambi Musoma.
Wapendwa katika Kristo, tumekusanyika hapa kama ambavyo tumesikia utangulizi kwa ajili ya kuwasindikiza katika maombi yetu na nia yetu ya leo, kuombea wawili hawa, Francisca pamoja na Musoma Chambi, kwa maagano ambayo leo watayadhihirisha hapa mbele ya kanisa kwa maisha yao yote, ambapo wanajiandaa kama wanafamilia kuishi pamoja katika umoja na kwa upendo. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 18 hadi ya 24. Bwana Mungu alisema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye anavyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali lililo takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali kuulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 6. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Neno la Bwana.
Wapendwa, tuko mahali hapa tukiendelea kuwasindikiza wenzetu katika nia yao ambayo wanataka kuidhihirisha mbele yetu na mbele ya kanisa.
Kwamba tunataka kuishi pamoja kama mwili mmoja, kama mume na mke. Musoma Chambi pamoja na Francisca. Musoma alikuuliza swali. Yeah. Pamoja na mifuniko hiyo. Hebu mkague kwanza. Ni yeye. Sije tukawa tunauziwa hapa. Ni yeye. Basi vijana wetu hawa wameonyesha jambo zuri katika maisha ya ufuasi wa Kristo kwamba tunataka kuishi pamoja kama mke na mume, lakini zaidi ya hayo tunatekeleza agizo la Mungu mwenyewe kwamba alipowaumba wanadamu akawaagiza utume wa kujaza ulimwengu. Familia ni tunu za maisha katika sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo tunaaswa na neno la Mungu kwamba katika uhusiano wa mtu mume na mtu mke daima yapaswa kudumisha ule umoja. Sina cha kusema zaidi sana katika maisha ya familia, lakini ninachoweza kusema ni kwamba familia ni baba, mama na watoto, na ninyi kanisa linawathibitisha na kuwatuma kwamba mkaishi maisha hayo mkidumisha tunu hizo, kwamba umoja, lakini zaidi sana ni katika kuleta ulimwenguni watoto. Na kwa ulimwengu wa sasa jinsi ulivyo, basi vurugu ni nyingi sana. Utakuta watu ambao wanataka kuzaa watoto wawili tu au mmoja tu anatosha, kama mama kana nizae wengi saba hivyo nizeeke. Kwa hiyo kanisa linawaagiza kwamba mliletee waamini ambao ni watoto wenu. Hakuna cha kusema kwamba nikizaa wengi maskini maisha ni magumu. Mbona sisi wengine tumekulia tu mswala, tumekulia ukola tu na maisha yameenda na wazazi wetu hapo, pamoja na kwamba wametuzaa kwa wingi, lakini tupo. Kwa hiyo umoja huo, lakini na agizo la kuliongezea taifa la Mungu watumishi ambao ni watoto wenu. Pamoja na vurugu hizo, ndugu zangu, Musoma pamoja na Francisca, ni daima tuvumiliane. Na pakikosekana uvumilivu, basi maisha ya ndoa ni machungu, na tutaingia katika imani ya ulimwengu wa sasa kwamba inawezekana tu tukaoana baada ya miaka miwili kila mmoja akashika la kwake. Pengine tunaweza tukawa tunaangalia watu maarufu ambao pengine wameshapita kwamba kumbe inawezekana tufanye nini, lakini kanisa alituagizi hivyo. Tukishafunga ndoa hakuna kuvunjika, hatuna talaka sisi. Kwa usitegemee kwamba leo mtakapowekana makubaliano hayo katika maagano yenu na hizo ndio kwamba itakuja kuvunjika. Hapana, tunza huo umoja. Kwa hiyo matatizo yatakayotokea, shida, furaha zitakazotokea, yote ni ya kwenu. Mnapaswa kuvumiliana, kuchukuliana katika hayo ili daima muweze kuishi katika umoja na upendo, kama ambavyo masomo yamesema kwamba kuishi huo umoja kwa kuvumiliana, kuchukuliana na kupokeana kama mtu mume na mtu mke, kwamba Mungu aliumba mtu mume na mtu mke ili wapate kuishi pamoja. Ambapo tunasoma pia katika Injili kwamba Mafarisayo walipoenda kumjaribu Yesu wakiulizana, je, ni halali kwa mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Na hata pengine walienda zaidi kwamba pengine labda kwa sababu ya uzinzi, kwa vile ambavyo walisikia katika kipindi cha Musa. Hapana, haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu tangu mwanzo hawa wawili walipounganishwa walikuwa mwili mmoja. Kwa hiyo hakuna utengano ambao utatokea mara baada ya Mwenyezi Mungu kuweza kuwabariki. Changamoto zipo, tuzivumilie, na hiyo haikwepeki, tutapitia tu changamoto. Niwaambie mambo matatu katika ndoa yenu, mtakutana na nyakati tatu. Nyakati ya kwanza ndo kama hivi, mnafurahiana, pengine tangu uchumba, yani huoni mtu mwingine anayefaa zaidi ya Francisca, huoni mtu mwingine anayefaa zaidi ya Musoma Chambi, na pengine mtajaliana kwa kila namna mnavyoweza, ni mawasiliano yatakuwepo kwa muda mrefu, na hata pengine unaweza ukamkuta Musoma anafanya kazi.
Zake huko anawasiliana, yani kazi inaendelea huko, anawasiliana na mwenzake Francisca. Kwa hiyo kipindi hiki cha kwanza kinaitwa kipindi cha mahaba ni uwe. Cha mahaba ni uwe. Yaani umwambie kitu Francisca kuhusu Musoma na umwambie Musoma kitu kuhusu Francisca. Yaani kila kitu ni Francisca nini, mtajali mambo, umetoka kazini, umechoka, maji yako tayari na nani, mume wangu mara anampelekea zawadi na nani. Hayo mtayapitia, lakini hayatakuwa hivyo siku zote. Hiki kipindi cha kwanza pengine kinaweza ikachukua hata miezi 4 afu kikakata. Inategemea na nyinyi ambao mmeweza kuhusiana kwa muda gani na namna gani mmefahamiana. Pengine inaweza ikaenda mwaka mmoja, miaka 2 mpaka 3 hapo. Hicho kipindi mnakipitia kwamba kila mmoja bado anamkubali mwenzake na shauku ya mwenzake. Utaenda sehemu ya pili sasa, ni sehemu ya kuvurugana, ni sehemu ya kujua madhaifu ya mwenzako. Ulikuwa umuone Francisca kama ana pua kubwa, sasa umeona pua kubwa. Ulikuwa umuone Musoma sijui kichwa chake kimekaaje kaje, sasa umeona. Nyingine zaidi, labda pengine ndugu utaanza kusema ndugu wa mwanaume wa Musoma hanipendi kabisa, kama yule wifi ananiangaliaga vibaya. Musoma naye mashemeji yani wanikubali kabisa, sijui kisa sina pesa na nini. Utaanza kuona sijui mama mkwe sijui ni mchawi, mbona alinishika tumboni. Baba mkwe simwamini amini, mbona sijui na nini. Kwa hiyo mtaona matatizo mengi yakija kwenu. Hicho kipindi mtakipitia, haijalishi ni wakati gani na ni kwa muda gani, lakini mtapita. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kutakaswa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Musoma na Francisca, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndiyo. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana, kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Sauti.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kwa namna kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Musoma Chambi Musoma na kupokea wewe Francisca Alfred Mmasi uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha, taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Francisca Alfred Mmasi na kupokea wewe Sylvester Chambi Musoma uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Basi nitawahoji tena. Chambi Musoma, Unampokea Francisca Alfred awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Francisca Alfred, unampokea Musoma Chambi Musoma awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo, napokea.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Tuwapigie makofi. Yaani mpaka hapo sasa hakuna mwingine kuingia, yaani hapo tayari ni mwili mmoja. Tuwashangilie tena. Azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Niombe tuendelee kuwashangilia. Ndugu zangu, tuombee. Bwana na bi harusi neema yako. Tutaitikia kwa kuomba utusikie.
Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana. Wawalee watoto wao vema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana.
E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi shahada za saini baadaye. Washangilie kwa wingi.
Sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, uvipokee vipaji kwa wema tunavyokutolea kwa moyo mkunjufu, na uwalinde kwa mapendo ya kibaba hawa uliowaunganisha kwa agano la sakramenti ya ndoa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe katika Kristo umefanya agano jipya na watu wako, ili hao uliowakomboa kwa fumbo la kufa na kufufuka kwake uwajalie washiriki umungu na urithi wa utukufu wake mbinguni. Katika muungano wa ndoa ya mume na mke, ulipopenda kuonyesha zawadi pendevu kwa neema yake. Hii sakramenti tunayoadhimisha itukumbushe mpango wa ajabu wa upendo wako. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya Kristo na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Paulo Ruzoka, askofu mkuu mwandamizi Protas Rugambwa, pamoja na maaskofu wote, waklelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako, E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako Musoma Chambi Musoma na Francisca Alfred ambao umewajalia waifikie siku ya ndoa yao, kusudi kwa neema yako wadumu katika kupendana na amani. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Mabibi harusi na bwana harusi mpige magoti. Tumuombe Bwana kwa ajili ya hawa wana harusi wanaoanza maisha ya ndoa leo hii kwa kuijongea altare yako, kusudi kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo waungane daima kwa upendo kati yao. E Bwana, umsaidie pia huyu mtumishi wako Musoma Chambi Musoma baraka ya mbinguni, aweze kutimiza kama inavyopaswa wajibu wake wa mume mwaminifu na baba mwenye busara. E Baba uliye mtakatifu, uwajalie hawa wanaotamani kushiriki meza yako hali wameungana katika ndoa mbele zako, wapate hatimaye kufurahi kwa kushiriki karamu ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Nawe daima na walitangaze jina lako kwa watu wote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwashangilie tena maharusi wetu. Kabla ya baraka kuu ya mwisho, nipende sote tuketi na niwaalike maharusi pamoja na mashahidi wao, mama shenga wao wajongee hapa altareni kwa ajili ya kusaini shahada. Tusimame na tupate baraka. Bwana.